Barikiwe ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji unanitizama na unanisikiliza katika siku ya leo. Mpendwa, nimekuja na ujumbe kwako wewe unanitizama na unanisikiliza. Je, wokovu wako, yani kumpokea Yesu Kristo, umempokea ili kwamba ubarikiwe na uwe milionea katika maisha haya? Maana ndo injili zinahubiriwa katika mitandao hii, ndo injili zinazohubiriwa katika makanisa mengi mengi na watumishi wengi wa siku hizi za leo, siku hizi za nyakati za mwisho. Mpendwa, ninakuuliza swali hili ili kwamba tujue wewe kweli umepokea Yesu Kristo ili kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au umepokea Yesu ukizania kwamba ukishampokea Yesu Kristo tayari utakuwa umetoboa kwenye maisha, yaani tayari utakuwa umefanikiwa kwenye maisha. Huenda umekuwa katika changamoto nyingi sana katika maisha yako, labda unaona kwenye hali ya kiuchumi, mpendwa, wewe ni wa chini sana, na watu wanakuaminisha, watumishi wengi wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo ambao wamejaa sana kwenye mitandao, wamejaa kwenye matelevisheni, wanaojitangaza siku zote, na wewe unaamini kwamba wanakwambia oh, ukimpokea Yesu Kristo njoo hapa tukuombee ubarikiwe, ununue mafuta ya upako, sijui ununue maji ya upako, na wewe unaamini kwamba hiyo ndio njia au ndio injili ya kumpokea Yesu Kristo. Mpendwa, hiyo sio injili ya kumpokea Yesu Kristo, maana kuna gharama za kumpokea Yesu Kristo. Unaweza kumpokea Yesu Kristo hata maisha yako yakawa mabaya zaidi zaidi hata ilivyokuwa awali. Mpendwa, sasa nakuuliza, utasimama au wewe ni wale ambao tayari ukiona lolote limetokea ambalo ulikuwa unategemea, basi unasema hapa nilikuwa nimepoteza muda wangu, tayari unafyatuka mara moja. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba hizo injili za kutoa na kubarikiwa sio injili ambayo Yesu alihubiria katika dunia hii. Utaweza kuamini, kuniamini, kukubaliana nami kwamba katika injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, maneno aliyosema mpendwa, kama alivyokuja yeye, alikuja kukutafuta na kuokoa kilichopotea. Mpendwa, hajahubiria watu kwamba toweni mtabarikiwa, toweni mbarikiwe. Injili ya Yesu Kristo hatuioni hivyo. Sasa hawa watumishi wa siku hizi, hao manabii wa siku hizi, hao mitume wa siku hizi tunaowaona mitandaoni kila sehemu wamejaa, mpendwa, wanakuhubiria kwamba toa ubarikiwe, sijui njoo kwangu chukue mafuta ya upako. Wengine mnanunua mafuta yao ya kujilinda, oh, sijui mkiweka vitu hivi maji ya upako, sijui mnapeleka ndani. Wapendwa, kumpokea Yesu Kristo haimaanishi ni kubarikiwa, lakini umebarikiwa kwa sababu umebarikiwa zaidi ya wote, kwa sababu wewe ulichonacho kina thamani kuu ya vitu vyote katika dunia hii. Maana kumpokea Yesu Kristo ni kwa thamani kuu zaidi ya vitu vyote, maana tayari umejipatia kibali cha kurithi ufalme wa mbinguni. Na mpendwa, kumbuka wale wote ambao hawajampokea Yesu Kristo, hata uwe na mali gani, hata uwe na vitu vya namna gani, hauwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mpendwa, nakuuliza wewe unanitizama, wewe unanisikiliza, umemkubali Yesu Kristo kwa sababu umesikiliza injili hizi potofu kwamba ukimpokea Yesu Kristo utabarikiwa, kwamba ukimpokea Yesu Kristo ndio utakuwa umepasua na umetoboa kwenye maisha. Mpendwa, hizo ni injili potofu, nami nakwambia siku ya leo wewe uamke, uamke mpendwa, kumpokea Yesu Kristo mpendwa sio kwa hivyo. Tunampokea Yesu Kristo ili kwamba tuurithi ufalme wa mbinguni, ili kwamba tuwe wafuasi wa Yesu Kristo. Ampokee Yesu Kristo kwamba uwe mfuasi wa dini fulani, hampokee Yesu Kristo ili kwamba wewe uishi maisha ya unyanyasaji bila kumuomba Mungu. Kumbuka Mungu, neno la Mungu linasema kwamba Mungu anataka wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Mpendwa, na wewe sio kwamba uwe umetekwa katika maisha yako kila siku, yani haujui ufanye nini. Wewe unaelekezwa tu vya kufanya ni moja mbili tatu, haujui hata Mungu umtafute kwa njia gani. Kwa hiyo mpendwa, kama wewe umeokoka, ukienda kwamba nabii atakupa upako, mpendwa, tujichunguze, tujichunguze injili hizi za kupotoka, kwamba tutabarikiwa, kwamba tutakuwa matajiri, kwamba tutapasua kwenye maisha, utanunua manyumba, utanunua magari, sijui utapata nini, utazaa watoto, sijui utapata nini. Wapendwa, hayo sio ya kwanza katika kumpokea Yesu Kristo, bali tunampokea Yesu Kristo ili kwamba sisi tuwe waenda mbinguni. Na kumbuka, kumpokea Yesu Kristo aliwaambia hata watumishi wake, wewe labda ni mchungaji, labda wewe ni nani, unatumika katika ufalme wa Mungu, kwamba tuwaandae hawa watu waende mbinguni, maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Na kumbuka mpendwa, aliwaambia tuwabatize katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu. Mpendwa, kwamba tuwaandae ili wakae maisha yote wakijua kwamba yu aja Yesu.
Kristo kulitwaa kanisa. Na we acha injili potofu za kutoatoa na kubarikiwa, lakini tuwaandae watu waende wawe waenda mbinguni, sio wa kutafuta utajiri kupitia injili zako unazohubiria, injili potofu za kutoa. Mpendwa, wewe mwenye akili za kwamba utabarikiwa ukimpokea Yesu Kristo, tayari shetani atakunasa kiurahisi sana, maana hayo usipoyaona tayari utakuwa wa shetani, au hata ukibarikiwa kwa njia za shetani wewe utaamini ni Yesu, kumbe umeshapotea. Wapendwa, mbarikiwe, mtafuteni Yesu na utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Ndio neno la Mungu linasema. Mpendwa, ubarikiwa kusikia maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe milele. Amen.